Madereva wetu hawafuati sheria za usalama barabarani, ikiwa kukimbia hovyo, kuovertake hovyo. Mpaka sasa hivi ni shwari, lakini kuna makosa madogo madogo, lakini tunapobaini na makosa tunapa faini, wanaandikiwa faini, wanaendelea na safari.
Gari ya namna hii inamwezesha dereva kuifurahia kazi yake.
Kama dereva anaenda spidi inaonekana, kama dereva amezidisha abiria wanasimama, kama madereva wanakimbizana, kwa wanatupa taarifa, tunachukua hatua. Na uzuri barabara nzima kuna checkpoint zetu, kuna magari ya doria, wasiogope, watoe taarifa, tuchukue hatua.
Ripoti za Ayo TV na Millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma zina ripoti kutokea katika stendi kuu ya mabasi hapa Masanga. Na sasa hivi jeshi la polisi kupitia kitengo cha usalama barabarani kimeweza kufanya ukaguzi wa mabasi yaendayo mkoani, mikoa mbalimbali kutokea hapa mkoani Kigoma. Kubwa zaidi ni kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, wapo ambao wanasafiri. Kipi ambacho kinatakiwa kuzingatia usalama barabarani? Jeshi la polisi limezungumza. Tumezungumza na RTO mkoa wa Kigoma, yapo ambayo wameyabaini kwa madereva na wametoa maelekezo kuhusu usalama barabarani kuelekea mwisho wa mwaka. Mimi naitwa Ali Dreams TZA na hizi ni ripoti za usalama barabarani kutokea hapa mkoani Kigoma. Na hivi ndivyo ukaguzi ulivyofanyika kwa jeshi la polisi na maelekezo yakitolewa kwa madereva kuzingatia weledi, usalama barabarani na kuendesha kwa mwendo ambao unafaa.
Kwa majina naitwa Timo Scott, mratibu wa polisi mkuu usalama barabarani mkoa wa Kigoma. Tunaendelea na operations ikiwa ni kutoa elimu kuhakikisha kwamba tunaposhirikia sikukuu za Christmas na mwaka mpya tunaimarisha usalama barabarani, ikiwa sambamba na kutoa elimu kwa madereva wetu, lakini pia kwa abiria kupaza sauti pale wanapoona madereva wetu hawafuati sheria za usalama barabarani, ikiwa kukimbia hovyo, kuovertake hovyo, wanatoa taarifa, kuzidisha abiria, wanatoa taarifa ili kuchukua hatua mapema kuepusha madhara yanaweza kutokea. Lakini sambamba na hiyo, hizi masafa marefu na kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam kwenda Mwanza, tunakagua kuhakikisha kwamba wapo madereva wawili katika safari hizo, kukagua leseni zao kuhakikisha kwamba ziko timamu, kuwapima ulevi, kuhakikisha kwamba madereva wanaendesha magari haya hawana kilevi cha aina yoyote na wote wana wako timamu na leseni zao ziko timamu. Mpaka sasa hivi ni shwari, lakini kuna makosa madogo madogo, lakini tunapobaini na makosa tunapa faini, wanaandikiwa faini, wanaendelea na safari. Yale makosa madogo madogo, lakini tunaendelea vizuri. Makosa mengi yafanyiki hapa mjini, wanapotoka nje ya mji mara nyingi ndio wanafanya makosa kama haya, kama kuzidisha abiria, mwendo kasi. Lakini pia kwa sababu kuna vingamuzi tunakagua hapa, kama ali overspeed basi tunachukua hatua. Abiria pia ni kutupa taarifa mbalimbali kuanzia mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari. Kama dereva anaenda spidi inaonekana, kama dereva amezidisha abiria wanasimama, kama madereva wanakimbizana, kwa wanatupa taarifa, tunachukua hatua. Na uzuri barabara nzima kuna checkpoint zetu, kuna magari ya doria, wasiogope, watoe taarifa, tuchukue hatua. Mimi ni wasisitize madereva watii sheria bila shuruti na watambue walipo tupo. Tutachukua hatua kali kwa madereva wote ambao watakiuka sheria za usalama barabarani, ikiwa ni pamoja na kuwafungia leseni zao. Yangu ni hayo. Tunaelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, lakini hili ni zoezi endelevu. Wahakikishe madereva wanafuata sheria zote za usalama barabarani ili kuepuka usumbufu wote wa hapa na pale ambao wanaweza kuusababisha kwao pia na kwa abiria.
Kwa jina naitwa Sergeant Leodegar Nestori Tibakenda, ni askari wa kikosi cha usalama barabarani. Ni kweli ni kipindi ambacho tunasema kwamba asilimia kubwa ya Watanzania wanapenda sana kwenda kula sikukuu nyumbani. Kwa hiyo tuna imani kuna ongezeko kwanza la vyombo vya moto, lakini pia kuna ongezeko la abiria. Kwa hiyo ni kipindi ambacho lazima abiria tuwakumbushe wajibu wao ni upi kabla na baada au wakati akiwa safarini. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunataka abiria kwanza atambue haki zake za msingi. Kama tunavyosema kwamba haki ya kwanza ya abiria ni kupata Siti. Kwa hiyo tutegemei kuona abiria amesimama kwenye gari, huyo tuna imani kwamba ajui haki zake za msingi. Kwa hiyo tunataka abiria anapoipanga safari apange safari yake mapema ili aweze kukata tiketi mapema, aondokane na ile mrundikano wa kukosa tiketi au kukimbiza magari. Lakini pia apange tarehe ambayo inatakiwa. Kwa sasa hivi hali imekuwa ni nzuri, muda wote mabasi yanaondoka. Kwa unaweza ukachagua muda sahihi na siku husika kwa ajili ya safari yako, sio kuja kukimbizana na mabasi wakati umechelewa. Kwa hiyo ni kipindi ambacho lazima tuongeze umakini zaidi, hasa kuhakikisha kwanza madereva wanafuata kanuni na sheria za usalama barabarani, lakini na abiria wanatambua haki zao za msingi. Lakini pia lazima tuwakumbushe abiria kwamba ni kipindi ambacho pamoja na safari huwa ni kipindi ambacho watu wengi wanakitumia kufanya uhalifu. Kwa hiyo lazima abiria tuambie, unapokuwa kwenye gari usipende sana kushare vyakula na mtu usiyemfahamu. Awe rafiki, muongee, mpige story. Watanzania ndivyo tulivyo tunapokuwa safarini, lakini usipende sana kushare vyakula hivi, inaweza kukuletea shida. Lakini pia hata hawa kina mama wanaosafiri na watoto wadogo, usipende kumkabidhi mtoto kwa mtu usiyemfahamu, mara unashuka kwenda kununua kitu fulani au unaenda kuchimba dawa. Kama unaenda kuchimba dawa, nenda na mtoto wako. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunawakumbusha. Lengo ilikuwa ni kwamba lazima hiki kipindi tuongeze umakini, kwa sababu ongezeko la vyombo pamoja na ongezeko la watu kusafiri huwa ni kubwa sana.
Kwa majina naitwa G2818 Sergeant Sabini Chamwanga. Ni askari polisi mkaguzi wa magari, niko ofisi ya mkoa wa usalama barabarani mkoa wa Kigoma. Kiuhalisia katika utekelezaji wa majukumu yetu hapa tunakagua magari kila siku kabla ya safari, inaitwa ni routine inspection. Tunasema hivyo kwa sababu ninasema routine inspection kwa sababu ukaguzi huu unafanyika kila siku kabla ya safari. Lengo ni kubaini kama kuna changamoto yoyote kwenye mifumo tendaji ya gari husika ili kuweza kutoa ushauri kwa wahusika, lakini pia panapobidi kuchukua hatua, tutachukua hatua ili kuhakikisha kwamba wasafiri wanakuwa katika hali ambayo ni salama zaidi. Sasa basi, kwenye ukaguzi huu tunakuwa tunabaini changamoto mbalimbali. Unaweza kukuta kwamba kuna gari ukakuta tairi imekwisha muda, limechakaa, limekwisha, kwamba halifai kwa matumizi. Basi huwa tunatoa maelekezo wabadilishe matairi na ili safari iweze kuendelea. Kwa sababu kwa kuacha kufanya hivyo unaweza wewe ukawa ndio chanzo cha kusababisha hatari, inaweza kuja kusababisha ikija kugharimu maisha ya watu, lakini pia karibu miundombinu, karibu mali, pamoja na kusababisha watu kupata madhara mbalimbali. Tukishirikiana pia na watendaji wa taasisi nyingine kama upande wa udhibiti wa usafiri wa nchi kavu LATRA, tutaweza kuhakikisha kwamba tunadhibiti vitendo vyote, ikiwa ni sambamba pia na vitendo ambavyo wanakuwa wanafanya wale wasafirishaji vya kulangulisha tiketi, kuzidisha nauli na pia na mambo mengine yale ya kuleta kusababisha usumbufu kwa abiria. Lakini kubwa hasa zaidi la ukaguzi huu ni kulenga kupunguza au kutokomeza kabisa matukio ya ajali ambayo yanatokea hasa nyakati za msimu wa mwisho wa mwaka.